Habari za wakati huu mabibi na mabwana, asalamu alaikum, ndugu waandishi wa habari, karibuni tena kwenye press yetu nyingine tena mwalika jioni hii kunako jambo letu kama kawaida, kwa kile ambacho tumekianzisha lazima kiwe na consistency. Wote mnafahamu kuna maadhimio kadhaa ambayo tulikuwa tumeshatoa sisi kama influencers baadhi wa klabu ya Simba, kutokana na direction ya klabu yetu ilivyokuwa inakwenda, tukaona mwelekeo wao sio mzuri, na kwa sababu kadha wa kadha zilizopelekea mwelekeo huo au mwenendo wa klabu yetu kutokuwa wa kuridhisha, wanachama wa klabu ya Simba wachache wenye akili ambao tunafikiria kupitia ubongo na sio kufikiria kupitia tumbo wetu, tukasema hapana, klabu yetu tunapokwenda sio sahihi, natakiwa tuende kwenye mlengo huu. Haiwezekani miaka 4 hatuna ubingwa, development ya club bado iko dormant, hakuna progress yoyote, bado tuko kwenye akili, tukaendelea kukaa kimya. Tukaja na maadhimio kadhaa. Maadhimio moja yetu lilikuwa ni kuambia uongozi wa mwenyekiti Mangungu, yeye na wajumbe wake wote wa bodi waweze ku step down, maana yake waweze kujiuzuru kwa hiari yao wenyewe. Tukawapa siku, bwana, tunawapa siku kadhaa mjiuzuru kwa hiari yenu. Tumeona Mangungu na wajumbe wako wa bodi yote wa wakurugenzi wa kuteuliwa na upande ule wa mwekezaji, mambo yaendi sawa, maana yake kazi mmeshindwa, kaeni pembeni kwa hiari yenu. Tulikuja tukawaomba, na bahati nzuri tunashukuru message iliwafikia kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kazi ilikuwa nzuri sana, tuwapongeze kwa hilo, na mkaona baadhi ya waandishi wa habari nilimtafuta mwenyekiti akawa amejibu akasema yeye yupo kikatiba madarakani, hawezi kutoka. Hao wanaoongea ni wapiga kelele. Yaani sisi mwenyekiti ametuta sisi ni wapiga kelele, na ametuambia yeye madarakani hatoki. Kasema yeye madarakani hatoki, yupo kikatiba. Tumeelewa vizuri? Yes. Tulimuomba mwanzoni kwa ustaarabu na kwa hiari yake atoke madarakani. Majibu aliyotoa yeye amesema yupo kikatiba, hawezi kutoka. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba kuna hatua tumezichukua kupitia hiyo katiba ambayo yeye pia ni mtu wa kwanza kuikanyaga katiba ya klabu ya Simba. Kwa kuonesha ameikanyaga katiba ya Simba, yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza kuivunja katiba ya Simba hiyo anasema tuifuate. Tunafahamu uongozi wa klabu ya Simba unaanzia kwenye tawi, wilaya mpaka mkoa. Leo ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam kuna mwanamke amemweka Mangungu kama mhasibu wa klabu ya Simba ambaye hata form 4 hajafika, hata kusomea wasibu hajasomea wasibu, ila kwa sababu ana mahusiano ya karibu ambayo mimi siyajui ni mahusiano gani, kamchukua dada kamweka na ofisi ya wasibu ya mkoa wa Simba. Yeye na mwenyekiti wanapigana hesabu akiwa faraga kuiendesha Simba kwa ngazi ya mkoa. Ni aibu kubwa sana kwa klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora kama Simba. Yaani leo mwenyekiti Mangungu, utaratibu wa kuteua viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya unafahamika kupitia katiba, lakini yeye kaamua kumchukua MC Magi, mwanadada mmoja ambaye anatoka kwenye tawi la Tegeta, akamchukua akamweka, akamteua kinyume na katiba kuwa mhasibu wa Simba ili iwe rahisi yeye na wao kufanya ufujaji wa rasilimali za klabu ya Simba kupitia ofisi ya mkoa. Huyo ndio mwenyekiti ambaye tunaye, ambaye yeye anasema yupo kikatiba madarakani na anasema sisi tufuate katiba. Katiba ambayo anasema tuifuate itulazimisha kuwa na wanachama 1000. Leo mwenyekiti Malinyi hapa, mzee wangu hapa ameniletea kanikumbusha, Dr. Mo, sio wanachama 1000, ni wanachama 500 saa hizi kwa katiba ambayo imefanyiwa marekebisho ya mwaka 2022, si ndio? Inasema unataka uwe na wanachama 500 hai ambao wanaweza kaorodhesha majina yao pamoja na saini zao na kadi hai za na mwenyekiti na genge lake waondoke madarakani. Sisi tumefuata katiba hii hapa, mzee Malinyi, hii ndio huwa anatuchapiaga. Yes, katiba yenyewe ndio hii, waoneshe waandishi habari waione, ndio hiyo hapo ipo, tunaisoma vizuri, tumeielewa, tumefanya hatua na hao wanachama hai tumepata 2400 mpaka dakika hii. Sasa kama nafikiri sisi hatuko serious na hili jambo, ni wapiga kelele.
Yes.
Nasema 500 umeona?
Ehe.
22.
Ibara ya 24, ibara ya 24 ya akidi ya klabu ya Simba nasema maamuzi ya mkutano mkuu yatakuwa halali wakati watakaopitishwa kwa wingi kura zaidi ya 50, asilimia 50 plus 1 za wanachama waliohudhuria wenye haki ya kupiga kura bila kuathiri aya ya pili ya ibara hii. Mkutano mkuu utakuwa ni halali endapo utahudhuriwa na wajumbe wasiopungua 500, ni wajumbe 500. Endapo idadi hiyo ya wajumbe haitafikiwa, basi mkutano mkuu utaendelea siku inayofuata. Na hata kama idadi ya wajumbe haitofika 500, iwapo hakidi haikutumia, mkutano mkuu utafanyika siku inayofuata kwa ajenda zile zile. Katika mkutano mkuu huo hakutahitajika akidi isipokuwa kama kuna ajenda ya marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club, uteuzi wa watendaji, kufukuzwa kwa mjumbe mmoja au wengi katika chombo cha Simba Sports Club. Katiba hii hapa. Hii ndio katiba ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekuwa akituchapia sisi ambao tunapinga utawala wake. Tumemwambia tunafuata katiba hii na mpaka dakika hii tuna majina 2400 ambao wamesaini matawi karibia yote nchi nzima. Tumetembea nchi nzima kusainisha wajumbe 2400 wa matawi yote, na wamekubali kutunga mkono kwamba huu uongozi miaka 4 ya klabu ya Simba hatujapata ubingwa. Yeye Mangungu pale madarakani anasubiri nini? Anafungwa na Yanga mara 5 nje ndani, anasubiri nini pale madarakani? Kaferi. Hakuna kadi za wanachama mpaka dakika hii. Leo tangu aingie madarakani mwenyekiti Mangungu hatujawahi kusajili wanachama wapya. Ili mnajua mkurugenzi wa wanachama hayupo, yupo mzee amekamishwa pale, ana miaka 60 plus, ndio aendane na kasi ya kina Ibrahim Samiri, kwa ataweza? Haiwezekani. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa malengo hayo tunaona kabisa bodi ya wakurugenzi chini ya Mangungu pale kama makamu mwenyekiti, wale wajumbe wake ni watu ambao wanatakiwa wakae pembeni, hawana kazi ya kufanya, wakatafuta shughuli nyingine. Hii miaka 4 inatosha. Tumesema sasa basi. Kwa kutumia muktadha huo, wanachama hao tumefuata taratibu zote za kisheria na kuna mwanasheria tunaye anatuongoza, naye ni mwanachama wa klabu ya Simba miongoni katika majina 2400, na wanasheria pia tunao ambao wametuongoza katika mwongozo mzuri namna gani ambavyo tunamtoa Mangungu madarakani na wajumbe wake. Yaani sisi hatufichi, sisi lengo letu ni Mangungu na wajumbe wake wote wa bodi wakae pembeni, tuchague watu wapya. Hiyo sisi ndio lengo letu. Tumefikia pazuri. Kuna mamlaka za kiserikali tumezihusisha kama BMT ambazo zitatusaidia kufikia hilo. Wao kuandikia barua tunajua hawawezi kuitisha mkutano mkuu, kwa sababu fikiria, tuna mwenyekiti wa aina hii ambaye anatoa majibu mepesi kwa wanachama. Mimi binafsi siku za nyuma nishawahi kumshauri mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti, jiuzuru kwa hii hali iliyofikia. Wanachama wengi hawakutaki, wanaokutaka ni wale wachache, ni wale wachache machawa ambao umewatengeneza wewe. Akanijibu, mimi sio pimbi kama wewe. Yaani mwenyekiti akajibu majibu hayo, na ushahidi huo nao huu hapa. Nimtumia message mwenyekiti Mangungu, akanijibu, mimi sio pimbi kama wewe. Hebu fikiria, huyu ndio mwenyekiti ambaye sisi tunaye. Nimempa ushauri mzuri. Huyu hapa. Message zake hizi hapa. Hizi hapa. Nikamwambia mwenyekiti, utawala wako umefeli, umefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, umekosa ubingwa mara 5 mfululizo, kadi za wanachama hazijasajiliwa, matawi mengi ya Simba yanakufa hayana nguvu. Unanielewa? Akaniambia unafikiria? Nikamwambia mimi ninavyofikiria, jiuzuru kwa heshima, itakujengea legacy kubwa ndani ya klabu ya Simba na utakumbuka daima. Akaniambia hivi, unafikiria mimi ni pimbi kama wewe? Mangungu ndio mwenyekiti wetu ambaye sisi tunaye. Yaani mimi nimempa ushauri kama mwanachama wake ambaye nilimpigia kura. Ushauri mzuri ambao yeye ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kututafuta Simba. Ndio maana jina ya Bara Musa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupia counter attack, wakamsajili mchezaji. Unaona Celestin Ecua ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi, tena tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache ushapo bingwa mara nne inatosha. Unaona leo hiyo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi.
Jiulizeni, maanake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu, ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi wanachama, sisi sio mashabiki. Maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inaonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye, kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila anayekosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi ninayo, ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesali Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawi katua Simba. Hizo ni pesa Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi mle ndani unaambiwa wamenuna karibia wote, wataka kupigana. Kwa sababu ndio wakati wako kupiga hela huu. Tunajua. Ndio wakati wako kupiga hela. Sasa hicho kivuta kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Yaani kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka. Ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wana Simba mtuunge mkono uongozi huu ulio madarakani, sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tuliko mbele hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeadhimia nini cha kufanya. Na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake maana amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu. Ndio maana yake hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na sisi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni yeye na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanywa reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii. Hii katiba pamoja